Tuachane sana na wanawake.
Nina habari njema itakayokufurahisha.
Habari njema itakayonifurahisha ni habari gani?
Mtoto wa nje ya ndoa ya baba yako amefariki akiwa anatoroka kuelekea himaya ya Moyo.
Ni yupi huyo?
Kidawa.
Ni kweli hizo ni habari njema na zimenifurahisha. Sasa nahitaji kuonana na Kondoo. Mwambie tukutane kwenye mkuyu sasa hivi.
Sawa.
Chifu wangu, mimi nilikuwa na swala nilitaka nikushauri. Kwa nini usimbadilishe huyu Muona ukamtafuta Muona mwingine ili aweze kukusaidia katika himaya yako?
Mwiru, ushauri wako ni mzuri sana kwangu. Hata mimi nikimtazama Muona kwa sasa hayuko sawa kabisa, na naamini kabisa kutakuwa na kitu katikati hapa, ila yeye ananificha. Sasa basi, nataka nikupatie kazi ya kufanya. Nataka ukanitafutie Muona mwingine, na ukishampata niambie.
Sawa chifu.
Nitawaita kikao wote kwenye hii himaya yangu ya Ndago, kisha nitamtambulisha rasmi Muona mpya ambaye naamini kabisa hatakuwa ni mzuri kwenye hii himaya yangu ya Ndago.
Hilo kwangu halina shaka.
Sawa.
Mkola.
Zinza.
Vipi huko utokako, ni kwema?
Kwema tu.
Na je, vipi binti wa chifu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, ni mzima wa afya. Nimemwacha nyumbani kapumzika.
Nashukuru kusikia hivyo. Hivi vitu vinavyoendelea kwenye hii himaya yetu ya Ndago unavijua?
Hapana, sijui kinachoendelea.
Kuna mauaji yanaendelea kwenye hii himaya yetu. Sasa utaniambiaje wewe hujui? Na inasemekana kuwa Muona yeye ndo anayesababisha haya mauaji.
Na mimi nimesikia hivyo, lakini sina uhakika. Lakini lisemwalo lipo, kama alipo lipo mbeleni laja. Inabidi tulifanyie uchunguzi.
Ni kweli unachokisema, ila nakuomba kitu kimoja. Naomba usimwambie mtu yoyote haya mazungumzo tuliyoongea, maana we mwenzangu ni una cheo kidogo, mi nipo tu hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na mimi naomba nikuombe kitu. Usije ukamwambia mtoto wa chifu kwa tumezungumzia hili.
Wala usijali, sitaongea kitu chochote kile, Maana wahenga anasema mdomo uliponza kichwa, na mimi sitaki iwe hivyo.
Pola.
Ziza.
Samahani Solo kwa kuchelewesha.
Nyandwi, mbona umechelewa hivyo? Nimekaa sana muda mrefu hapa nakusubiri. Kama unavyojua hii sehemu inatisha. Imepita muda sana tokea tulipoongea na ukaniambia nisubiri, ipo siku utanijibu. Natamani leo niambie kitu.
Kitu gani hicho Solo?
Mimi nakupenda na unafahamu kwamba mimi nakupenda. Nimetumia muda mwingi sana kukusubiri na kuhitaji kuliko unavyofikiria.
Lakini Solo, si unafahamu mila na desturi zetu za himaya ya Ndago, msichana haruhusiwi kufanya tendo la ndoa mpaka aolewe.
Ni kweli, nimekuelewa, ila hizo zilikuwa ni mila zilizopita. Sasa hivi ni utawala mwingine.
Unanipa mtihani sana.
Sidhani kama ni mtihani.
Sawa Solo, nimekubalia kwa moyo wangu wote, lakini iwe siri yetu.
Sawa, nitafanya hivyo kama unavyotaka. Tukiwa kwenye ndoa, nataka tuwe washirika, marafiki, wapendanao. Nataka nyumba yetu iwe ni mahala penye furaha, sala na ndoto zisizoisha.
Na mimi nakuahidi kwa moyo wangu, nitakuwa mke mwenye kukutia nguvu, mwenye kukuinua, mwenye kukupa amani. Sitakimbia wakati wa dhoruba, nitashika mkono wako mpaka wakati wa mwisho.
Nataka nyumba yetu iwe ni mahala penye furaha, sala na ndoto zisizoisha.
Nataka tuwe mfano, si kwa watu tu, bali hata kwa watoto wetu watakaokuja. Waone upendo, si vita. Waone heshima, si kelele. Waone amani, si majeraha.
Hata sasa nimeshaanza kuona kama mke.
Alunda, lile swala la Alimba kutaka kuoa ni wazo zuri sana. Tunaweza kulitumia kufanikisha mipango yetu kiurahisi zaidi.
Umeongea neno lenye mbolea sana. Nitalifanyia kazi.
Nitashukuru kama utalifanyia kazi.
Lakini huoni kama litaleta shida kutokana na yule mke wake?
Hakuna ugumu. Wewe cha kufanya, ukifika huko nitafutie nafasi na mimi nifike huko.
Pola. Karibuni.
Nina shida na Muona.
Sawa, ngoja nikuitie. Muona? Muona? Kuna ugeni wako huku.
Pola.
Mziza.
Chifu.
Muona?
Chifu. Karibu.
Hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hii himaya ya Ndago? Maana kuna tetesi nyingi nazisikia kwenye hii himaya ya Ndago kuwa vifo kila siku vikitokea. Hii ina maana gani?
Chifu, unataka kujua maendeleo ya himaya ya Ndago hususani na hivi vifo vinavyoendelea?
Ndio.
Sasa kiufupi, Binondo karudi tena, amerudi na kasi ya ajabu. Kwenye hili tusipokuwa makini, himaya hii ya Ndago itateketea.
Binondo karudi?
Naam.
Sasa hii inakuwaje? Nisikize kwa makini sana muona. Ninakupa siku 7. Huyo Binondo nataka umshughulikie haraka iwezekanavyo. Maana tusipokuwa makini siri zetu zote zitavuja kwenye hii himaya ya Ndago. Sawa?
Sawa.
Huenda hii Ifuno.
Alunda, toka baba yako amefariki umeishi kwa amani sana, japo kuwa umeishi kama mwanaimaya wa kawaida, lakini umeishi kwa amani sana. Sasa endapo utakubali hicho kitu alichokuambia chifu, utaishi kwa majuto na utaishi kwa tabu sana katika hii himaya. Kwenye hii dunia ukitaka raha utaipata na ukiyataka majuto pia utayapata. Sasa ni hali yako kuchagua.
Asikukatishe tamaa na asikufanye ukapoteza ujasiri wako. Kumbuka baba yako alikutaka uwe kiongozi.
Sasa basi, nataka nikupatie jukumu kwa kuwa wewe ni mtu wangu wa karibu sana ambaye ninakuamini mno. Nataka unitafutie mtu ambaye atakuwa karibu na mimi, atakuwa mshauri wangu.
Tukufu Chifu, mimi naona Mwiru anafaa. Mwiru.
Oh, Mwiru, usemalo wewe kwangu siwezi tia neno hapa, limepita.
Mwiru.
Naam.
Kuna habari njema nataka kukupa. Habari hii ni nzuri, yenye faida kwenye maisha yako. Sasa tumekaa mimi na chifu, tumependekeza wewe uwe mshauri wake. Yaani wewe Mwiru uwe karibu na chifu. Maana kwa ninavyojua mimi, chifu peke yake hatoweza kufanya mambo na yakaenda vizuri. Lazima awe na mshauri. Hivyo basi Mwiru, wewe ndio utakayekuwa mshauri wa chifu. Sasa Utakapokuwa kwenye kiti hicho cha ushauri, fanya kile kilichokupeleka, usije ukaenda tofauti na makubaliano. Mwiru, utakuwa umetukosea sana.
Nashukuru kwa kunipendekeza kuwa mshauri wa chifu. Nashukuru sana.
Mwiru, ninachokiomba kesho upite hapa asubuhi ili tuelekee kwa chifu ukaanze majukumu yako.
Sawa, nipo tayari.
Unaweza ukaenda.
Asante sana mzee.